Ikumbukwe tu kwamba hapa ni mkutano mkuu wa sanaa, sekta ya sanaa Tanzania, na hapa nipo na madam hapa anaitwa Tuma. Madam, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sanaa yako kwanza, jitambulishe kwa jina lako ni nani?
Naitwa Tumaini Mufumu, mwimbaji wa nyimbo za Injili. YouTube unaandika Tumaini Rais Mtarajiwa, kabla ya nyimbo unakutana na namba za simu. Lakini pia ni mgombea ubunge wa jimbo la Kibamba aliyepata 0, ukweli unakuweka huru.
Hii sanaa yako ilikuwa inamaanisha nini?
Mimi ni mwimbaji, kwa hiyo nilimwomba Mungu anifunulie tu kitu cha tofauti kidogo kwenye uimbaji. Kwa hiyo nikiwa naimba navaa hivi. Ni kitu ambacho nimetengeneza tu cha tofauti mimi mwenyewe kupitia fundi basi.
Kwa hiyo inawaka na kuzima, au ndio inawaka hivyo mpaka nyumbani?
Huu ni umeme, unawaka hivi hivi tu. Unaweza ukazima hapa. Unaweza ukawasha. Lakini uruhusiwi kujua transformer na engine vinakaa wapi.
Kwa nini sasa turuhusiwe?
Basi tu ni utaratibu huo, bado mtajua siku moja, sio sasa hivi.
Lakini obviously lazima hapo kuna kitu ambacho kimechomekwa, ni umeme. Kwa hiyo mlikuwa kuna umeme ama kuna mabetri, yani ni
Umeme, engine iko hapa hapa na transformer hapa hapa. Lakini uruhusiwi kujua, unajua kuona tu switch na
iko wapi kwenye kuwashia?
Kuwashia ni tofauti kabisa. Lakini chanzo cha moto uruhusiwi kukijua kwa sasa.
Sawa sawa. Huu hapa ni mkutano mkuu wa sekta ya sanaa Tanzania. Unahisi labda kitu gani kizuri ambacho kitaweza kubadilisha tasnia ya sanaa kupitia huu mkutano wa leo?
Kikubwa ni umoja na mshikamano na kuheshimu vile walivyoviongea viongozi. Yaani tukishika na kuzingatia vile viongozi wanavyovisema na tukapendana wasanii wenyewe, sanaa itaendelea zaidi na zaidi.
Ukiangalia kuna vitu vitatu ambavyo vinawasumbua sana vijana. Kuna sanaa, tamaduni na michezo. Leo tumedili sana sanaa, lakini tunaonaje kuhusu tamaduni na michezo? Je, haingii kwenye sanaa?
Kwa mimi ninavyoona tamaduni na michezo vyote naona kama ni sanaa.
Lakini hivyo vitu vimeweza kuwa tofauti.
Tofauti tofauti kidogo, lakini naona ni sanaa. Kwa mimi mwenyewe naona kama vyote ni sanaa.
Sawa, hiki ulichokifanya wewe ni sanaa au utamaduni?
Mimi naamini sanaa pia ni ubunifu. Huu ni ubunifu, kwa hiyo ni sanaa pia. Pia ni utamaduni.
Kwa ni sanaa lakini pia ni tamaduni. Hii ni media ya vijana, vijana ambao wanapatikana vyuo vikuu lakini pia ambao wapo katika jamii. Unawaambia nini vijana ambao wanatamani kuwa katika tasnia yako ya sanaa ambayo unaifanya labda ya uimbaji wa gospel, lakini pia kuna mwingine anatamani kufika level, at least hujafika level kubwa, lakini anataka kufika level uliofika wewe. Afanye nini ili kufika level uliofika wewe?
Kwanza kabisa usikate tamaa, maana lazima ukutane na watu wanakukatisha tamaa. Usikate tamaa, songa mbele, endelea na jambo lako. Kama mimi unavyoniona, kwa mfano hizi taa unaziona hizi taa hizi. Wako watu wengine hawazielewi, wengine wanadharau, lakini kwa mfano media zote zote wameziheshimu na wamenitia moyo sana. Kwa hiyo mimi ninafanya tu, fanye kile kitu unachokiona, kipaji alichonacho msanii aendelee kukitumia. Lakini iko siku atatimiza ndoto yake, asikate tu tamaa basi.
Asante sana.
Aendelee kufanya ubunifu kwenye hicho hicho kitu alichonacho.
Yaani ulivyokuwa mbali tu nikakuona, nikaamini kweli ulichokifanya kina faida kwako.
Eti
Yaani ulivyokuwa mbali tu nikatamani nikuite yule dada, mbona anawakawaka vile?
Amina, hamna shida, nashukuru sana. Lakini nitawaimbia kidogo.
Sawa.
Mimi ndio nimeimba ile I wish ningemwona Bwana Yesu, nimegeuza kwa ngwalu wa ushamba atarudi na zingine. Kwa hiyo labda niwaimbie tu.
Tupe moja.
Nipatie vya rohoni, nipe mpaka kwenye neno, weka neno litereze taratibu rohoni. Nyingine ziko YouTube, Tumaini Rais Mtarajiwa. Kabla ya nyimbo nakutana na namba za simu. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Haya.
Na huyo ndo Tumaini ambaye amehudhuria leo katika sekta ya sanaa za Tanzania, lakini pia ni mkutano mkuu ambao umefanyika hapa. Ukiangalia ubunifu aliofanya ndio unatufanya mpaka sisi leo tuweze kukaa naye mahali hapa, lakini pia yoyote hata ukimwona kwa mbali utamani umjue na uweze kumuuliza kitu gani ambacho kinamsibu katika maisha yake ili kuweza kufanikisha maisha yake kufika sehemu moja. Mimi naitwa Code Drizzy na niko hapa na Tumaini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.